Nimeanza kuigiza tangu mwaka 1998 na hakuna mtu aliyenishawishi kuacha kuigiza, ila ilikuwa ni mipango yangu ya muda mrefu na nilijiandaa katika kufanya hivi. Ndio maana nilikuwa natengeneza filamu ambazo mimi sishiriki. Kwa kumbukumbu tu labda nikukumbushe kwamba nilikaa nyuma ya kamera kupitia kampuni yangu ya Jerusalem Film kama producer na director kwenye filamu ya Bado Natafuta, nikawa nyuma ya kamera kwenye Cha Usiku, nikakaa nyuma ya kamera kwenye Wageni Wangu, kwenye Mahabusu, kwenye Chale Mvuvi. Yote ilikuwa ni kujiandaa. Je, mbali na kuigiza naweza kukaa nyuma ya kamera kama producer na director? Majibu wapenzi mmeyaona. Mlipenda Bado Natafuta, mlipenda Cha Usiku, Wageni Wangu na nyingine zote. Nawaahidi kwamba sasa nikiwa ninakwenda kukaa nyuma ya kamera nitafanya vizuri zaidi, na nawahakikishia Watanzania nitakuwa chachu ya kuleta waigizaji wengi, kwa sababu nitakuwa na muda mrefu sana wa kusafiri, kutafuta waigizaji, kukaa nao as a producer and director. I promise you sitawaangusha. Tutatengeneza waigizaji wazuri na mtatusahau sisi. Jerusalem kila siku iko kwa ajili yenu kukuburudisha baada ya kazi nyingi ambazo mnafanya mkiwa mmechoka. Nimezaliwa kuwaburudisha na nitaendelea kuwaburudisha hata nikiwa nyuma ya kamera. Filamu ambayo mpaka sasa hivi ni yangu ya mwisho ni Kalambatlobo, lakini baada ya Kalambatlobo ndio nitafanya filamu yangu ya mwisho kabisa. Kwa hiyo hii Kalambatlobo ambayo inatoka tarehe 26 mwezi wa 9 Jumatatu hii itakuwa ya pili kutoka mwisho. Baada ya hii nitafanya nyingine, nafikiri nitaanza kufanya kwenye mwezi wa 10 katikati au 11, ambayo sasa ndio itakuwa ya mwisho kabisa.